Mtambua mwanangu kwa sababu nina uhakika na wahi, hauna makosa. Wa amma waladi, ama mtoto wangu, hata kama ni wangu nimezaa mimi, fala adri ma kana min ummihi, kuhusu mwanangu sijui yaliyojiri kwa mama yake. Falaallaha khanat, kwenda mke wangu kanifanyia khiana, katoka nje. Lakini ndo watu wanasema kitanda hakizai haramu, naambiwa mwanangu. Sasa mwanangu ninaweza nikawa na wasiwasi kidogo kuliko huyu, huyu nina uhakika. Hiyo ndo maneno ya Abdullah ibn Salami, anamjibu Umar ibn al-Khattab. Faqabbala Umaru ra'sahu, Umar akashika kichwa cha Abdullah ibn Salami akambusu, yani kanyoosha maelezo. Hiyo faida ya kwanza kwenye maneno tuliyosoma. Athaniyatu, faida ya pili, tawajjaha alwaidu ala alulamai, tawajjaha alwaid ala alulama, Allah ameelekeza waidi wake kwa wanawachuoni. Wale wanawachuoni wasomi ndo aliyowakemea. Ashadda min tawajjuhihi ala ghairihim, makemeo aliyowakemea Allah wasomi ni makemeo makubwa zaidi, katumia lugha kali zaidi kuliko anavyowakemea wengineo wasiokuwa wanawachuoni, wasiokuwa na ilmu. Walihadha zada Allahu fi dhammi ahli alkitabi biqawlihi, kwa sababu hii ndiyo maana Allah akazidisha lawama kuwalaumu watu wa kitabu kwenye kauli yake alivyosema, wahum ya'lamun, yani wanafanya makosa huku wanajua. Mwenye kufanya makosa na huku wanajua ana dhima zaidi mbele ya Allah kuliko yule anayefanya makosa akiwa mjinga. Na inawezekana anayefanya makosa na huku anajua akachelewa kusamehewa hata akitubia, kuliko yule aliyofanya makosa akiwa mjinga alipofahamu akarudi haraka kwa Mola wake. Fa innahu laysa almurtakibu dhanban an jahlin kaman yartakibuhu an ilmi, kwa sababu halisia ndiyo huu, anayefanya kosa kwa ujinga hawi sawasawa na anayefanya kosa na huku anajua. Anajua halafu anakosea kwa makusudi, na mwingine hajui kafanya kosa, hawawezi kuwa sawasawa mbele ya Allah. Kwa hiyo wanawachuoni wanaojua wamekemewa zaidi, yani hata kama wataingia hatiani adhabu yao itakuwa mbaya zaidi kuliko adhabu watakayopewa waliofanya makosa kwa ujinga. Allah atuhifadhi. Athalithu, faida ya tatu, takarrara al-amru bilistiqbali al-Ka'bati thalatha marrat. Allah katika aya hizi amekariri agizo la watu kuelekea al-Kaaba, amelirudia agizo hilo mara tatu. Faqala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema tikrari hii, walhikmatu fi hadha tikrari, hikma iliyopo katika kurudia rudia kauli hii, anna al-awwal, ile kauli ya mwanzo, fawallu wujuhakum shatra al-masjid al-haram liman huwa bimakka, kauli ile ya mwanzo ilikuwa inawahusu wakaazi wa Maka, wakiswali waelekee al-Kaaba al-musharrafa na wasielekee Baitul Maqdis kama walivyokuwa wanafanya mwanzo. Wathani, iliporejewa mara ya pili, liman huwa bibaqiyati al-amsari, ile ilikuwa ni msisitizo kwa Waislamu wengine walioko kwenye miji mingine usiokuwa wa Maka, na wao pia wakaambiwa waelekee al-Kaaba. Wathalithu, na iliporejewa au ilipokaririwa mara ya tatu, liman kharaja fil asfari, inawahusu watu humo kwenye miji yao. Ukiwa mjini kwako siku zote ushazoea, unaingia kwenye nyumba ya ibada au nyumbani kwako, unajua kibla ni huku. Lakini ile ya tatu ni kwa watu watakaotoka kwenye miji walioizoea, akaenda mbali na mji ambao yeye kauzoea, ajitahidi anapofanya ibada atafute kwa hapa kibla kiko wapi, aelekee kibla. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, kama arsalna fikum rasulan minkum, kama nilivyokuleteeni mtume ambaye ni miongoni mwenu, mwenzenu, ni binadamu kama nyinyi, mnajua nasabu yake, mnajua makuzi yake. Yatlu alaikum ayatina, mtume huyu kaja kukusomeeni aya zetu. Wayuzakikum, na kaja kukutakaseni kutokana na tabia mbaya. Wayuallimukumul kitaba wal hikma, na amekuja kukuelimisheni kitabu na hikma. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na amekuja kukuelimisheni mambo mengi ambayo hamkuwa mkiyajua. Fadhkuruni, basi nikumbukeni. Adhkurukum, na mimi nakukumbukeni. Washkuru li, na nishukuruni. Wala takfuruni, wala msinikufuru. Ya ayuha alladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Enyi waumini, takeni msaada kwa mambo mawili. Takeni msaada katika kutafuta mafanikio yenu kwa subira na kusali. Inna Allaha ma'as sabirin, na eleweni hakika Allah yuko pamoja na wenye subira. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala msiseme kuwaita waliokufa katika njia ya Allah kuwa ni maiti au wafu. Bal ahyaun, bali wale wako hai bado. Walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamjui uhai wao walionao. Mnaona wamekufa na mnakwenda kuwazika, lakini kufa kwa watu waliokufa kwenye njia ya Allah ni tofauti na kufa wanavyokufa watu wengine. Tunaondokea leo kwenye aya 151. Kama arsalna fikum rasulan minkum, kama nilivyokutumieni mtume binadamu kama nyinyi, mtu anayetokana nanyi. Waliutimma ni'mati alaikum, na ili mtimize kama arsalna fikum rasulan minkum, kama nilivyokutumieni mtume mwanadamu mwenzenu, mtu miongoni mwenu. Yatlu alaikum ayatina, akusomeeni aya zetu. Wayuzakikum, na akutakaseni. Wayuallimukumul kitaba wal hikma, na akuelimisheni kitabu na hikma. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na akuelimisheni mambo ambayo kabla ya kuja kwake nyinyi hamkuwa mkiyajua. Kama arsalna fikum rasulan, alkalamu mutaalliqun bima sabaqa min qawlihi waliutimma ni'mati. Maneno haya yanaungana na maneno yaliyotangulia kwenye aya tulizopita. Waliutimma ni'mati alaikum, na ili nitimize neema zangu kwenu, ili nitimize neema zangu kwenu kama nilivyokutumieni mtume. Katika hizo neema nyingi za Allah, kubwa ya akutoeni kwenye viza, akupelekeni kwenye nuru. Hiyo ni neema kubwa miongoni mwa neema zake. Kwa hiyo kafanya na mengine mengi yenye manufaa kwenu kama alivyokutumieni mtume. Kama arsalna fikum rasula minkum, kama tulivyotuma mtume kwenu, mtume miongoni mwenu. Wal maana, maana ya maneno, kama atmamtu alaikum ni'mati, kama nilivyokutimizieni neema zangu mbalimbali, kadhalika arsaltu fikum rasulan minkum, kama nilivyowaneemesha kwa neema mbalimbali, miongoni mwazo hizo neema ni kwamba nimekutumieni mtume, mtu mwenzenu munamfahamu. Mtume huyu ameletwa kwa malengo maalum, kaja na vision. Yatlu alaikum ayatina, mlikuwa wajinga hamjui ustaarabu, kwa hiyo tumemleta akusomeeni aya zetu, msiende mambo, msifanye mambo kibubusa bubusa, muwe mna mwongozo. Kwa hiyo kaletwa huyu mtume, yatlu alaikum ayatina, kwanza akusomeeni aya zetu, yani yaqra'u alaikumul qur'ana, kaletwa mtaalamu akusomeeni kisomo.
Kinacho maelekezo kutoka kwa Mola wenu cha kukuamrisheni, kukatazeni, kukuhamasisheni, kukuonyeni, visa vya waliopita, bishara na maonyo, na kila kitu kimo katika Qur'ani. Kwa hiyo tumemtuma mjumbe wetu kwenu, miongoni mwa neema tulizokuneemesheni nyinyi, aje akusomeeni mtume huyu aya zetu. Wayuzakikum, na jengine kusudio la kutumwa kwake, aje akutakaseni, munaishi kwenye ujahili uliopitiliza. Kwa hiyo ametumwa huyu aje awabadilishie mazingira ya maisha yenu, awatakase kutokana na aibu, ila, kasoro, makosa yale ambayo sio atakukatazeni, na yale ambayo ndiyo mnayo atayaacha muendelee nayo, na yale yaliyokuwa hamuyajui lakini yana manufaa atawasomea mapya. Mtapewa maagizo mapya, mengine mazuri mnayo mtaendelea nayo, na mengine mabaya mnafanya mtakatazwa, haya acheni, ili mtakasike, mtoke katika ujinga na muishi maisha ya kistaarabu. Yani yutahirukum minashirki wa qabihi alfiali. Mtume huyu ametumwa kwenu kama kiongozi na kama mwalimu, aje akutaharisheni kutokana na tabia ya ushirikina na matendo mbalimbali mabaya ambayo. Wayuallimukumul kitaba wal hikma, pia lengo jingine la kutumwa kwake mtume huyu atakuja kukuelimisheni kitabu na hikma. Yani yuallimukum ahkama alkitabi almajid, atakusomesheni maana na tawili za kitabu hichi kitukufu cha Qur'ani. Ndani ya kuelimisha kwake mtume watu waliokuwa na taaluma zao za zamani, maana sio kwamba watu wote walikuwa wajinga. Wakati mtume anakuja, ulimwengu umejaa wasomi wa fani mbalimbali. Tatizo lao walikuwa wamekosa maarifatullah, hawamjui Mola wa kuabudiwa. Lakini walipomjua, zile fani zao za taaluma waliziweka mahala pake, wakazitumia kwa kumwadhimisha na kumwabudu Mola wao. Kwa hiyo huku mwanzo yatlu alaihim ayati au ayatina, huyu mtume atakusomeeni, yatlu alaikum ayatina, atakusomeeni aya zetu. Aya za Allah ndo ziko kwenye hicho kitabu. Hii ya pili, wa yuallimukum, ni taaluma, general knowledge. Atakupeni misingi ya taaluma, muongeze maarifa, mujue kipi ndicho kipi sicho, ipi haki na ipi batil, wapi kuna faida na wapi kuna hasara. Msingi wa elimu zote duniani ni kusoma, kuandika na kuhesabu. Elimu hizi watu walikuwa nazo, wamekosa kumtambua Allah. Lakini elimu zote kwa ujumla ni elimu ambazo zina manufaa kwa watu, lakini zitakuwa zina manufaa zikitumiwa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Wanaokuwa wanasoma na halafu wakasema hawamtambui muumba wao, basi elimu zao zinakuwa hazina manufaa, si hapa duniani wala akhera wanakokwenda. Kwa hiyo mtume amekuja atakufundisheni elimu wal hikma, na atakufundisheni hikma. Husema kwamba yuallimukum ahkama alkitabi almajid wa sunnati an-nabawiyyati almutahhara, atakuelimisheni mafuhumu, maana, ufafanuzi wa elimu inayopatikana kwenye aya za kitabu kitukufu, yani Qur'ani, ambao kitabu kinazungumza elimu zote. Biolojia imo humo, fizikia imo humo, botany imo humo, zoology imo humo, na elimu zote zilizoko duniani Qur'ani inazo. Ndo msingi wake mkuu. Na sunna ni ule mwenendo wa usimamizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliyetafsiri Qur'ani kwa vitendo na akawasimamia watu maisha ya Qur'ani, mwenendo wa Qur'ani, kama alivyoulizwa Mama Aisha radhiallahu anha kuhusiana na tabia ya Mtume. Mtume alikuwaje, anaishiishije? Mama Aisha alijibu jawabu fupi sana, kawaambia waulizaji, kana khuluquhu alquran, kama mnataka tabia ya Mtume nyinyi someni Qur'ani, hivyo Qur'ani ilivyo ndo alivyokuwa anaishi yeye.
Kila kilichoelekezwa kwenye Qur'ani yeye ndo alokuwa anaishi nacho, kaelekea kwenye hicho. Kila amri iliyomo humo yeye alikuwa ndo mfano kwetu jinsi inavyotekelezwa. Kila katazo lililokatazwa humo yeye alikuwa yuko mbali nalo na kasimamia kulikataza wengine wasilifanye. Kwa hiyo mkiisoma hiyo Qur'ani inavyoelekeza ndo wasifu wa maisha ya mtume na tabia yake yalikuwa hivyo. Ndo jawabu fupi aliyojibu Mama Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo atakufundisheni kitabu na sunna, kitabu na hikma. Wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Pia mtume huyu ametumwa kwenu aje kukuelimisheni mambo mengi ambayo kabla ya kukufahamisheni yeye hamkuwa mkiyajua. Mnaishi tu kwa mazoea yenu, lakini anakuja kukuelimisheni mambo ambayo kabla ya kuja kukuelimisheni yeye hamkuwa mkiyajua. Yani yuallimukum min umuri dunya wa dini, atakuja kukuelimisheni mambo mengine ya dunia yenu hii na mambo mengine ya dini ambayo hamjapatapo kuyasikia. Ash-shay'ul kathir, atakupeni mafunzo mengi mengi mtasoma. Huyu bwana kawafundisha watu biashara, hali ya kuwa biashara walikuwa wanafanya kabla ya hapo, lakini akawafahamisha namna bora ya kufanya biashara zao. Kawafundisha mahusiano ya nchi na nchi, international correspondence, hali ya kuwa walikuwa wanayo watu mahusiano ya nchi na nchi, lakini si katika namna bora kama alivyowafahamisha yeye. Kawafahamisha mambo ya kifamilia, miamala mbalimbali, wakati walikuwa wanafanya, lakini si kama alivyowafahamisha yeye. Kaja kawafahamisha mambo mengi yanavyotendwa, mambo ambayo hawakuwa wakiyajua kabla ya kufundishwa na yeye. Kwa hiyo atawafahamisha mambo mengi ya dini na ya kidunia, alladhi lam takunu ta'lamunahu, mambo ambayo nyinyi mlikuwa hamyajui kabla ya kufahamishwa na yeye. Kwa hiyo hii ni neema miongoni mwa neema za Allah kukuleteeni mtume. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum. Kwenye suratu Ali Imran Allah anasema, kwa hakika Allah amewaneemesha sana waumini pale alipowaletea mjumbe wake ambaye ni binadamu mwenzao. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, anawasomea mtume huyu aya zake Allah na anawatakasa. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na atawafundisha kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya hapo walikuwa watu wanaishi kwenye upotevu wa wazi. Fadhkuruni adhkurukum, basi nikumbukeni nyinyi wanadamu, nikumbukeni mimi Mola wenu. Adhkurukum, na mimi ninakukumbukeni. Washkuru li, na onyesheni shukurani kwangu, nishukuruni. Wala takfuruni, wala msinikufuru. Fadhkuruni, yani udhkuruni bil ibadati wat taa, nikumbukeni na mniweke nyoyoni mwenu kwa kuniabudu na kutii maagizo yangu. Nikikuamrisheni jambo tekelezeni, nikikukatazeni jambo acheni. Huko ndo kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Udhkuruni bil ibadati wat taati, nikumbukeni kwa kuniabudu na kunitii. Adhkurukum bithawabi wal maghfira, nami nitakukumbukeni kwa kukulipeni mnachofanya na nitakusameheni mnapofanya makosa, mistake. Kuna hadithi sharifu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah mwenye nguvu na utukufu, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu. Binadamu tuko wengi na tunawaza mawazo tofauti tofauti, lakini Allah anasema anajua ndani ya nafsi ya kila mmoja yetu, kila mmoja wetu. Kwa hiyo Allah anasema kwenye hiyo hadithi, ni hadithi al-Qudsi, ukisikia akasema Allah ni hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu.
Yani anavyonidhania ndo nitakuwa hivyo hivyo, ninajiweka hivyo hivyo atakavyonidhania. Anavyoniweka na mimi ndo nitakuwa hivyo anavyoniweka mja wangu. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi siku zote niko pamoja na mja wangu anaponikumbuka. Yani ukimkumbuka anakukumbuka, ukimpotezea anakuacha hivyo hivyo, na yeye kama kapotezea. Unamtaka atakutaka, humtaki na yeye anakukataa hivyo hivyo. Yani vile unavyomuweka atakaa hivyo hivyo. Anasema Allah, ana mimi inda dhanni abdi bi, niko kwenye dhana ya mja wangu anavyonidhani, anavyoniweka. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja naye mja wangu anaponikumbuka. Akinikumbuka na mimi niko pamoja naye, namkumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, akikaa mwanadamu kiumbe wangu akanikumbuka kwenye nafsi yake, kimoyo moyo umekaa unamkumbuka, unamfikiri Allah, na yeye anasema dhakartuhu fi nafsi, na mimi ninakuwa ninamkumbuka kinafsi nafsi yangu. Akiniweka moyoni na mimi nimemweka vile vile kwenye kumbukumbu. Wa in dhakarani fi mala'in, atakaponitaja kwenye kikao cha watukufu wa duniani, dhakartuhu fi mala'in khairan minhu, na mimi ninataja jina lake kwenye kikao cha watukufu bora zaidi kuliko hao ambao wamenitaja mimi. Wewe umetaja utukufu wa Allah mbele ya watu wanaoonekana watukufu hapa duniani, na mara nyingine au kama si mara zote, watukufu ukiwaondoshea wao utukufu ukataja mtukufu mwingine mbele yao, wanakasirika, wanaghira, wana wivu. Kwa hiyo kumtaja Allah mbele ya watukufu kuna gharama, yanaweza yakakufika. Lakini Allah anasema wa in dhakarani fi mala'in, mja wangu akinitaja, akinikumbusha kumbusha, akautaja taja uwezo wangu mbele ya watukufu wa dunia, dhakartuhu fi mala'in khairan minhu, na mimi hulitaja jina lake mja wangu huyo kwenye kikao cha watukufu bora zaidi kuliko hao. Allah anao viumbe wake wengi tu, wana authority wakubwa, kawapa mamlaka. Kwa hiyo anamtaja kiumbe wake aliyopo ardhini kwenye vikao vya watukufu anaowafahamu yeye, bora zaidi kuliko watukufu wa ardhini. Wala in atani yamshi, na endapo mja wangu atanijia kwa mwendo wa kutembea, anakuja hii mwendo wa kutembea, mguu kushoto kulia, kushoto kulia, la ataituhu harwalatan, mimi wallahi ninamkimbilia mbio. Yani wewe ukenda mwendo wa pole kumtafuta Allah, yeye anakukimbilia mbio, anakukimbiliza kwake. Ndo anavyojiweka kwa waja wake hivyo. Kwa hiyo hapa akasema maneno mafupi, fadhkuruni adhkurukum, basi fanyeni hima kunikumbuka na mimi nakukumbukeni. Washkuru li, na kuweni na shukurani kwangu, ni shukuruni, nimekupeni neema nyingi, shukuruni neema zangu. Wala takfuruni, wala msinikufuru. Washkuru ni'mati alaikum, neema zangu nilizokuneemesheni zishukuruni, onesheni shukurani kwenye neema ambazo nimekupeni. Wala takfuruha, msizikufuru neema za Allah. Biljahudi, kwa kuonyesha upinzani mkampinga Allah, wala isyani, na kuasi maagizo yake anapokuelekezeni au anapokupeni maagizo. Msimuasi, kaamrisha tekelezeni, kakataza wacheni. Hiyo ndo namna ya kumkumbuka Allah na ya kumshukuru Allah. Ruya, imesimuliwa hadithi anna Musa alayhi salam qala, kwamba Nabii Musa alayhi salam alisema. Imesimuliwa kwamba Nabii Musa alayhi salam alisema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, kaifa ashkuruka, mimi ni kushukuru vipi? Nabii Musa huyu mtume wa Allah, tena anaitwa Al-Kalim, kamuuliza Mola wake, ya Rabbi kaifa ashkuruka, Mola wangu ni kushukuru vipi? Qala lahu rabbuhu, Mola wake akamjibu, Tadhakkarni wala tansani, niweke akilini mwako saa zote usinisahau. Akilini mwako saa zote niwe nipo mimi, usinisahau. Yani kumweka Allah akilini ni kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi. Mama Aisha amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni kiumbe wa kumkumbuka Mola wake saa zote, kwenye nyakati zake zote, usiku na mchana, yeye yuko karibu na Allah. Sasa kumdhikiri Allah, kumkumbuka Allah kama alivyokuwa anamkumbuka Mtume na kama alivyoambiwa huyo Nabii Musa, nikumbuke saa zote, usinisahau, usighafilike na mimi. Ni hivi, tukisoma siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mchana wake na usiku wake, utakuta maisha yake yalikuwa ni ajabu tu. Kaamka usingizini, kabla hajasema maneno yote ya kipuuzi, na hakuwa akisema maneno ya kipuuzi, ana maneno ya kumkumbuka Mola wake. Akitoka tu usingizini, maneno ya kwanza anamkumbuka Mola wake. Mfano wa maneno hayo ni mengi yamepokelewa, lakini mfano wa maneno hayo husema mara nyingine, alhamdulillahi alladhi radda ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Ninamshukuru Allah ambaye kairejesha roho yangu, nilikuwa kama nimekufa, na kaniamsha nina afya ya kiwiliwili, najisikia niko mzima, na halafu amenipa idhini ya kumtaja, namkumbuka kwa kusema maneno haya, nimemshukuru kwanza. Katoka usingizini tu anafanya hivyo, na hasahau kufanya hizi adhkari zake. Akitoka hapo kaingia msalani, kuna maneno ya kumkumbuka Allah anasema, mnayafahamu maneno ya kwenda chooni. Akimaliza anataka kuvaa nguo, kuna maneno anasema ya kuvalia nguo, anamkumbuka Allah. Akivua nguo, ana maneno anasema ya kumkumbuka Allah. Katoka nyumbani kwake, anatoka nje ya nyumba, kuna dhikri ya kutoka nyumbani, anamkumbuka Allah. Anaingia sokoni, kuna maneno ya kuingilia sokoni, anamkumbuka Allah. Kwa hiyo kila kitendo anachokifanya hakifanyi hivi hivi, lazima akisajili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maisha yake yote mchana na usiku, yeye kajiengeji kwa Mola wake. Kwa hiyo Nabii Musa alipoulizwa ni kushukuru vipi, kaambiwa niweke moyoni, usighafilike na mimi, yasije yakapita masaa au dakika hapa ukajisikia uko huru kufanya unavyoona kwa akili yako. Wewe fanya kwa kuniridhisha mimi kila unalolifanya, huko ndo kunishukuru. Kwa hivyo na sisi ndo tunaambiwa hivi, sio agizo hili kapewa Mtume, wanapewa waumini wote. Fadhkuruni, nikumbukeni, niwekeni akilini mwenu, mwe mnaenda nami kila pahala, kwenye kila jambo. Adhkurukum, na mimi ninakukumbukeni. Washkuru li, onyesheni shukurani kwangu, nishukuruni. Wala takfuruni, wala msinikufuru. Fa idha dhakartani, Allah akamwambia mtume wake Musa, fa idha dhakartani, ukiniweka kwenye memory nikawa nimo mimi saa zote kwenye akili yako, faqad shakartani, hapo utakuwa umenishukuru. Jalia kwamba uko chini ya uangalizi, ninakuona kila unapokwenda. Hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kaambiwa hivyo, watawakkal ala al-azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, mtegemee Allah mwenye nguvu mwenye rehema, ambaye anakuona popote ulipo. Kwa hiyo na wewe ujue ninaonekana popote nilipo. Wataqallubaka fi sajidin, anakuona Mola wako hata unapokuwa katika migeuko yako kwenye ibada zako pamoja na watu wenye kusali, wewe imamu wao maamuma, mote umo Allah anakuona, anakujua. Kwa hiyo usighafilike naye hata kidogo, ujue uko chini ya uangalizi, yanaonekana unayoyafanya, huna faragha wala siri ukasema hapa ninajificha, hajui.
Anajua Allah kila kitu. Kwa hivyo kaambiwa hivyo Nabii Musa, fa idha dhakartani faqad shakartani, utakaponikumbuka kila wakati basi utakuwa umenishukuru. Wa idha nasitani, lakini ukinisahau hata kama kwa dakika chache tu ukafanya kwa akili yako nikawa mimi simo kwenye moyo wako, faqad kafartani, hapo umenikufuru, umenikana, umejitegemea mwenyewe. Jawabu hiyo Allah anamwambia mtume wake Musa, ya Rabbi kaifa ashkuruka, Mola wangu nikushukuru vipi? Qala lahu rabbuhu, Mola wake akamwambia tadhkurni, nikumbuke, tadhkuruni wala tansani, nikumbuke kila wakati, wala usinisahau hata kidogo. Fa idha dhakartani, ukinikumbuka, faqad shakartani, hapo ndo umenishukuru. Wa idha nasitani, ukinisahau, faqad kafartani, itakuwa umenikufuru, umenitenga. Thumma nada tabaraka wa taala ibadahu almu'minin, alafu tunaendelea na aya zetu. Allah anawaita waja wake waumini, inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Nada Allahu ibadahu almu'minina bilafdhi al-imani, Allah anawaita waja wake waumini kwa sifa ya imani, kwa tamko la imani. Liyastanhid muhimmahum ila imtithali awamirahu alilahiyya, ili awahamasishe na kuwahimiza waja wake hawa kwenye sifa ya imani, awahimize wajibu na jukumu lao la awali la kutekeleza maagizo yake kama Mola mwenye kuabudiwa. Wa huwa nidau thani, huu ni mwito wa pili anawaita, alladhi, mwito ambao jaa fi hadhihi surati alkarima, umekuja katika sura hii tukufu. Faqala, hapa Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu, yani wameitwa hivi hapa, itakuwa ni mara ya pili kwenye Suratul Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istainu bisabri wassalah, takeni msaada katika kufanikisha mambo yenu duniani na akhera kwa vitu viwili. Vitumieni vitu viwili, vitakuwa ni vitu ambavyo vyenye msaada kwenu kukuwezesheni kufanikiwa kwenye majukumu yenu ya kukupelekeni kwenye maslahi ya duniani na akhera. Vitu vyenyewe viwili akasema bisabri wasala, vitu mnavyotakiwa mvitumie kutakia msaada, asabru wasala, ni subira na sala. Mnatakiwa muwe na subira, sijui ndo tolerance tuite, uvumilivu, lakini kuweni na subira alafu mshikamane na sala. Tumepita katika maneno kama haya walivyoambiwa Wayahudi, wastainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiun. Takeni msaada kwa Mola wenu. Mko kwenye wakati mgumu, mnaona shida kuukubali ukweli, na inakuwa ni ngumu kuuendea ukweli kutokana na mazingira mliyowekwa. Lakini hebu viko vitu vya kukufanyieni msaada, vya kukusaidieni. Wakaambiwa watumie subira na sala. Ya ayuha alladhina amanu stainu bisabri wassala, enyi waumini takeni msaada kwa Allah kwa kutumia nyenzo hizi mbili, subira na sala. Istainu ala umuri dunyakum wa akhiratikum, takeni msaada kwenye mambo ya dunia yenu, mambo ya maendeleo ya dunia yenu, na pia takeni msaada kwenye mambo ya akhira yenu yenye manufaa na akhira yenu. Msaada mtaupataje? Kwa kutumia hizi nyenzo mbili, bisabri wa sala. Tumieni subira na sala, vitakusaidieni viwili hivi kufikia katika yale makusudio. Fabisabri, ama kwa kutumia hii subira, tanalu kulla fadilatin, mutapata fadhila zote, utukufu wote uko kwenye subira. Mwenye kusubiri hajuti. Wabisalati, na kwa kushikamana na sala, Tantahu an kulli radhilatin, swala itakukomesheni, itakuzuilieni na kila jambo ovu, kama ilivyoambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Swala ikiswaliwa vilivyo inamkataza mwenye kuisali na mambo machafu yote na maovu yote, hatokuwa mchafu wa tabia na hatotenda maovu mtu akiswali swala yake vizuri. Kwa vitu viwili hivi, subira itakupeni utukufu, mtakuwa watukufu mkiwa na subira, na swala itakudhibitini tabia yenu iwe nzuri, hamtotenda maovu, hamui na tabia mbaya mkiswali sawa sawa. Subira tumesoma katika darasa zilizopita kwa kunukuu aya iko katika sura Fussilat. Allah amesema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hazzin azim. Duniani pana mambo mchanganyiko mazuri na mabaya, na viwango vya mazuri na viwango vya mabaya vinatofautiana. Ubaya haufanani na wema haufanani vile vile. La tastawi alhasanatu, wema hauko sawa sawa, wema uko kabila nyingi, unatofautiana. Na kwa hiyo watendaji mema pia wako tofauti tofauti, na ubaya uko wa aina nyingi. Kwa hiyo watendaji mabaya nao wanatofautiana, wako level tofauti. Sasa wewe unaweza ukawa mwema, maisha yako yote yakawa maudhi matupu, ukakabiliana na maovu tu, sio kwamba unaonewa au Allah hakuoni. Ndio mitihani hiyo, unapitishwa kwenye njia zenye matatizo, pengine inatafutwa skili yako, utajitatua vipi bila ya kukosea. Ndio mtihani wako. Alafu ukijitatua bila ya kufanya makosa makubwa ya kisheria, wewe unafaulu, unapata the highest score. Ndiyo umeingia kwenye njia ina matatizo mengi, lakini wewe si mtahiniwa, si unapimwa uwezo wako? Sasa jitatue, lakini kwa njia halali zenye tija. Ukijitatua kwa njia halali zenye tija, aliyekutahini anasema hapa kapatia, kafanya vizuri, hapa ninamlipa 150%. Faida inakuja kwako, lakini ni subira inahitajika. Kama huna subira, utasema kama dini yenyewe ndio ipo hivi, mie dini basi najisilimua, natoka. Kuna mtu kaweka gari yake kwenye geti, amebloki hapo, anaomba akaondoa geti la kuingilia. Kuna gari kubwa inataka kupita, kwa hiyo mtu mwenye gari kaweka njiani akaiondoa. Kwa hiyo subira iko hivyo, unaambiwa la tastawi alhasana wala sayyi'a. Hapa duniani mazuri yapo mengi hayafanani, lakini pia na maovu yako mengi hayafanani. Sasa wewe kadiri utakavyojitahidi uwe mwema na unataka ufanikiwe, unaweza ukakumbana na changamoto za kukabiliana na shari hii na ile, matatizo haya na yale. Allah anakwambia idfa billati hiya ahsan, resist mabaya yanayokukabili kwa njia nzuri. Maovu yako mbele yako, wewe tumia njia nzuri yao yenye manufaa na tija ukabiliane na haya maovu yaliyoko mbele yako. Idfa, resist, yani maovu yanayokuja kwako, billati hiya ahsan, kwa njia iliyo nzuri zaidi uchague. Njia zitakuwa ziko nyingi. Huyu mshenzi nimpige nini? Nimuue? Hajui mie nani? Kichwa kinakuja kinakupa jawabu nyingi. Hasa chagua nzuri yao ya kukabili hilo jambo, ambayo inatija, haitozaa shari ila itazaa faida.
Ukabiliane na huo uovu. Watu wema ndo wanasifiwa hivyo, wayadrauna bilhasanati sayyi'a, wanapokabiliwa na maovu basi wanakabiliana na maovu hayo kwa njia nzuri zaidi. Tafuta njia gani katika hizi, kama ziko 5, 8, 10, 100, ipi nzuri zaidi ukabiliane na hilo ovu. Ukifanya hivyo, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, tahamaki yule mtu ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, yeye ndo anakufanyia ubaya, lakini ukakabiliana na ubaya wake kiungwana, ukajaribu kutafuta njia ambayo itakuwa inatija kwako na kwa watu wengine, haina madhara. Ukisema nitampiga madam kanipiga, kitakuwa kisasi kirefu, na mashabiki wake, wapenzi wake watasema nasi hatukubali. Ushatengeneza tatizo, ushayakoroga. Hebu tafuta njia nzuri zaidi ya kukabiliana na ovu hili ambayo haitokuwa na shari, itakuwa na kheri. Allah anasema mkiwa na utamaduni huu, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, itafika hatua yule mtu ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui anabadilika mwisho wa siku, kaannahu waliyun hamim, anakuja kuwa kama ni rafiki yako na ndugu yako wa kukufia uchungu. Lakini haya wama yulaqaha, hawezi kufikia viwango hivyo illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira, wavumilivu. Hawafikii viwango hivyo isipokuwa ni watu wenye subira. Wama yulaqaha, na hatofikia viwango hivyo illa dhu hadhin adhim, isipokuwa ni mtu mwenye hadhi kubwa mbele ya Mola wake. Kafanyiwa unyama, ushenzi, alafu akatafuta njia nzuri zaidi yenye tija ya kujitengenezea marafiki zaidi kuliko maadui. Lakini ukitumia njia ambayo unajizalishia maadui zaidi, unajiongezea maadui zaidi, yani unatengeneza inconvenience kwenye jamii. Wewe utakuwa hukufanya maamuzi ya busara, hukufanya vyema kwa kukosa subira tu, uvumilivu tu. Kwa hiyo kwa subira, anasema shekhe hapa, fabisabri tanalu kulla fadilatin, mkijilazimisha tabia ya kuwa na subira, yani mtafikia viwango vya juu vya ubora, mtakuwa ni watu wenye fadhila. Wabisalati, na mkishikamana na swala, tantahu an kulli radhilatin, mtakuwa mmejiepusha na kila jambo ovu ambalo hili kwenye jamii halipendezi, dini pia haifurahishwi nalo. Mtajiepusha na mambo mengi mkiswali mabaya mabaya. Inna Allaha ma'a sabirin, jilazimisheni subira na mshikamane na swala, kwa sababu Allah yuko pamoja na wenye subira. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, istainu bisabri wassalah, takeni msaada kwenye mambo yenu mengi kwa kuwa na subira na kushikamana na swala. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye subira. Yani inna Allaha ma'ahum bin nasri wal mauna, Allah yuko pamoja na wenye subira kwamba kuna siku atawapa tu ushindi, watapata nusra ya Allah wakionyesha uvumilivu. Walhifdhi, na Allah atawahifadhi na yale ambayo yana madhara kwao, atawalinda. Wataayidi, na Allah atakuwa ni mwenye msaada kwao, atawasaidia, lakini waonyeshe subira. Kama maudhi, Allah anaudhiwa sana na viumbe wake, lakini hachukui maamuzi ya kukurupuka. Kwa hiyo anaudhiwa, alafu yule anayemuudhi bado hamkatishii neema zake, anampa neema kama kawaida, mzima, haumwi tena. Anaweza akawatukana wenye kuumwa hasa, vijitu havishibi, havijui kula na hivi, yeye kwa sababu anakula, na Allah hamkatishii riziki yake, anaendelea kupata riziki nzuri, anakula, anaenda kucheki afya yake kila wiki au mwezi mara moja vizuri, kama watu wanavyocheki magari yao wakiyafanyia service, na wanadamu wenye kujipata ni hivyo hivyo. Anafanya general body check up kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo anaishi vizuri na kufuru yake na maasi yake, na Allah kama hamuoni hivi, kwa sababu Allah ni mwenye subira.
Kwa hiyo katika waja wake ambao wanakumbana na changamoto nyingi na wakawa wana uvumilivu, yeye anasema yuko pamoja nao, sababu yeye mwenyewe ni kigezo cha subira. Hachukui maamuzi ya kukurupuka, pamoja na kwamba ana nguvu, azizun, lakini anajiita ni hakimu, kuambatisha hizo sifa zake mbili, azizun hakim. Ana nguvu ambazo hakuna yote anaweza kumshinda, lakini hatumii nguvu zake ovyo, anatumia nguvu zake kwa hikma. Kwa hiyo wameambiwa waumini, wameitwa kwa sifa yao ya imani, watake msaada kwa Allah kwa kutafuta mafanikio yao ya dunia na akhera kwa kutumia nyenzo hizi mbili, subira na washikamane na swala, yani wasali swala zao vizuri, na Allah yuko pamoja na wenye subira. Kwa leo inshallah tuweke hapa, tutakuja kuendelea kesho na darasa yetu kwenye aya inayofuata biidhnillahi ta'ala. Kama arsalna fikum rasulan minkum, kama tulivyoleta kwenu mtume mwanadamu mwenzenu, mtu miongoni mwenu. Yatlu alaikum ayatina, amekuja kukusomeeni mtume huyu aya zetu. Wayuzakikum, na akakutakaseni. Wayuallimukumul kitaba wal hikma, na akakuelimisheni kitabu na hikma. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na akakuelimisheni mambo mengi ambayo kabla ya kuja kwake hamkuwa mkiyajua. Fadhkuruni adhkurukum, kwa hivyo enyi waja wangu nikumbukeni na mimi nawakumbuka. Washkuru li, na nishukuruni. Wala takfuruni, wala musinikufuru. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istainu bisabri wassalah, takeni msaada kwenye mambo yenu kwa subira na kusali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye subira. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna mwenye swali? Naonyesha mmenifahamu 100% au hamkufahamu chochote? Haya basi tunaomba dua. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani kidogo, swali langu ni la darasa zilizopita katika aya ya 47 tuliposoma kule, ya bani Israil kulu ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Enyi Bani Israil, kama sijakosea tumetafsiri kwamba Bani Israil walikuwa wanaambiwa wakumbuke neema za Allah ambazo amewaneemesha, na Allah akawafadhilisha Bani Israili kuliko makabila mengine, na hapa tunasema kwa kipindi kile cha wao. Lakini sasa ukiangalia zile neema alizopewa Bani Israili, naona ni nyingi na ni kubwa kubwa sana kuliko watu wengine, hata tuseme hata sasa hivi. Kwa mfano, labda pengine ukiangalia kama neema alizokuwa nazo Nabii Suleiman labda au Nabii Musa na au Bani Israili na watu wengine, naona hata pengine watu wengi hawajapata neema kama hiyo, lakini nilipotafsiri sisi tulisema kwamba wamefadhilishwa neema kubwa kubwa kuliko makabila mengine kwa kipindi kile.
Ndio. Sasa swali lako liko wapi?
Swali langu
Maana umetoa maelezo mwenyewe alafu umejibu kila kitu.
kwamba zile neema kubwa kubwa wameneemeshwa kwa kipindi kile tu, kwamba wao wamefadhilishwa kuliko watu wengine kwa kipindi kile cha wakati ule, au mpaka sasa hivi kwamba hawajatokezea tena nini makabila yaliyofadhilishwa au watu waliofadhilishwa sana kuliko wao.
Walifadhilishwa sana kwa wakati ule wao, Na ni kipindi kirefu, maanake kila akiondoka mtume anakuja mtume mwingine, akiondoka mtume anakuja mtume mwingine kwenye taifa lao la Israeli. Kwa hiyo wao ndo walikuwa wako juu kuliko mataifa mengine kwa wakati ule, lakini kwa sababu si watu wenye shukurani, Allah akaiondoa ile hadhi waliokuwa nayo akaipeleka kwenye taifa jingine, ndo akamleta huyu mtume wa mwisho kabila nyingine, kawa Mwarabu sasa, sio Myahudi. Sasa fadhila zote zikaja kwa Waislamu sasa za Allah. Kwa hiyo kwa sasa hivi fadhila ziko kwa Waislamu, watu waliojisalimisha kwa Allah, haziko kwa Mayahudi wala haziko kwa Waarabu, ni kwa Waislamu. Huyu mtume na waliomfuata huyu mtume popote walipo duniani, hao ndo waliopata hiyo fadhila ya Allah sasa hivi. Umenifahamu? Haya, Nabii Musa mwenyewe kawaambia watu wake, ya Bani Israili udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yuti ahadan min alalamin. Hiyo inatafsiri kila kitu. Enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema za Allah juu yenu. Nyinyi amekuleteeni mitume wengi kwenu, halafu amekutoleeni wafalme wengi, wafalme wengi wenye nguvu kama huyo Daudi, Suleimani, ni wote wana wa Israeli. Na amekupeni Allah mambo ambayo hajawapa mataifa mengine kwa zama zenu hizi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wao walipokufuru, Allah akawaondoshea ile hadhi ya unabii, ikapelekwa kwa ndugu zao tumbo jingine la watoto wa Ibrahimu. Kwa hiyo hadhi sasa hivi na hizo neema za Allah ziko kwa wanaoshukuru, sio wale wanaokufuru, ni waumini. Na hata sisi hatuwezi kujiita waumini, maana ndio mambo yetu ovyo, hatufati hata hicho kitabu sasa hivi, wala hatuko kwenye sunna. Wale watakaoshika hiyo hadhi ndio wao watapata hiyo hadhi, watakaoikataa basi hawalazimishwi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.